Ulisema mko na mbuzi? Sawa, kama mko na mbuzi, mimi kama Sheikh Abdalla nimeamua hiyo wakati wa Eid al-Adha nije hapa kwenu, basi unipatie mbuzi niende tukachinje. Na umesema mbuzi pesa ngapi?
Si unajua tu mbuzi ni kawaida. Mbuzi ni 15,000.
Saa 15,000, 15,000 sio pesa mingi. 15,000 ni pesa kidogo. Sisi kama Waislamu tuko na pesa sisi. Pesa sio shida.
Sio ni unipatie basi.
Je, sasa. Unataka nikutumie?
Sawa. Unaweza tuma. Sawa basi. 07 58899 648.
Sawa, kama basi nikukutumia nitakutumia tu, si ndio? Na usiniangushe mimi, usiniangushe. Niangusha sasa mimi nitakuwa nimetoa mbuzi wapi? Nataka siku ya Eid al-Adha ni siku ile ya kuchinja mbuzi, kusherekea na kukula. Basi nataka wewe pia uje usherekee na sisi, na ikiwezekana kabisa nikusilimishe mimi ukuwe Muislamu na uvae kofia kama yangu basi. Sawa basi.
Mi siwezi kukulet down, siwezi. Na umesema ni tarehe?
Tarehe 9, nitakuja kabla tarehe 9
tu. Niamini. Babangu amezifuga mingi. Ziko mingi sana.
Wewe ni kijana stadi kabisa, na kuomba kwa hisani yako tafadhali tuambatane na wewe mpaka huko msikitini, twende na wewe kabisa tukaswali, hata ikiwezekana basi nikusilimishe pia.
Hata vile umesema ati kusilimika, nitasilimika tu, si ndio?
Sawa basi. Shukran, shukran. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akupe rehema na akujalie mema.
It is the spirit who gives life. The flesh profit nothing. The words that I speak to you are spirit and they are life. Huyu bishop naye aliniambia ukweli. Guy. Nimekumbuka kitu. Leo ni tarehe ngapi? He, wa. Abdalla ninipatia pesa nimtafutie mbuzi. Wa kai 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 kai. Na siku zinaenda haraka siku hizi. Kai. Kai. Sasa nitasema aje? Nitafanya nini? Pesa naye nilikula pocket, nilienda nayo shule. Niliserereka. Niliserereka nayo hiyo pesa. 15K. Mazema mademu wote walikuwa wananitambua. Kai. Aya. Huyu si ni Abdalla. Kai. Asinipa, wacha nijifiche.
Hodi hapa. Hodi. Oh, ni mimi Abdalla basi nimekuja hapa, tulielewana na kijana wako. Hebu njoo nje, njoo nje tuongee. Njoo nje tuongee basi.
Abdalla, umefika hapa asubuhi.
Unasema nini?
Odhis yuko?
Odhis. Odhis alikuwa hapa. Odhis. Mama Odhis. Mama Odhis. Hebu ita Odhis ako hapo. Unasikia anasema ati oh, Odhis alikuwa hapa nje akisoma Biblia. Sasa ameenda wapi? Sasa nini unatafutia Odhis?
Kijana wako nilimtumia pesa anitafutie mbuzi, kwa sababu aliniambia wewe mzee uko na mbuzi nyingi sana umefuga, wewe ni mfugaji. Alafu tena akaniambia kuwa mbuzi ni shilingi 15,000, na mimi nikamtumia. Basi kama mimi mtumishi wa Mungu, basi nikafanya vile nilivyoambiwa kuwa nimtumikia Mungu kwa mali yangu yote. Basi
Wewe unapatia Odhis, huyu mtoto mdogo unapatia 15,000. Akutolee Mama Odhis. Hebu kuja usikie maneno. Mama Odhis kuja.
Nani niita hapa? Hey! Hey! Mama Odhis. Unasema nini?
Yeye anasema oh, amepatia Odhis 15,000. Wewe mama, 15,000 yote wewe unapatia Odhis. Odhis hata hajui kuandika jina yake. Odhis bado ni mtoto wa shule. Eh. Ati Odhis alikwambia mimi ni mfugaji wa mbuzi.
Mwite kijana ajitetee hapa basi. Kijana ako wapi? Namngoja kijana basi.
Huyu mwenye anakuja asubuhi kwa nyumba ya watu ni nani huyu? Abdalla. Abdalla, unakuja asubuhi kwa nyumba ya watu kufanya nini? Eh? Wewe huoni kama mimi nimejifunika hivi alafu unakuja kwa nyumba ya watu? Unakuja kuuliza uliza ati Odhis.
Sijakuja hapa kwa vurugu mimi. Sijakuja hapa kwa vurugu, tafadhali mama.
Siproda, tulia Siproda.
Hapana, siwezi tulia. Nakwambia siwezi tulia hapa. Siwezi tulia na mtoto wangu anawekelewa maneno. Unawekelea mtoto wangu maneno kwa nini? Eh? Hapana, sitakubali.
Mama Odhis tulia. Nikwambia mama tulia. Wacha, I can handle this case. Yes, I can handle it. Umesema mpatia yeye na hiyo mbuzi ni ile ya kwenda kuchinja. Sawa. Sawa. Hiyo mbuzi wewe alikwambia mimi ni seremala. I am a carpenter. And my work I'm doing, I'm making furnitures. And you're coming here telling me that you, this is, sorry my brother. Mimi naona uko na ndevu nyeupe kama mimi. Sorry, what is? What is? What is? What is hapana iko hapa. Hebu angalia Odhis kama iko hapo kando.
Ndio huyo hapo kijana amejificha, ashajificha pale kijana. Odhis, hebu njoo hapa, njoo njoo njoo. Odhis kuja.
Hapo kuja hapo useme kama hii kitu ni ukweli. Ati 15,000 umepewa, 15,000 yote. Hey! Mayo, mayo.
Eh, alinipatia.
Nilishakwambia hii maneno.
Abdalla, sasa hii maneno nataka upeleke polepole, tuelewane, mama asikie. Odhis wewe, hii maneno kwenda kufanyia fanyia watu ukora ukora hapo, utapeli, unaambia watu ati oh, uko na mbuzi. Wewe unajua hata kufuga ng'ombe, uko na kuku. Wewe hapana, iko na kila kitu.
Mbona haujaniletea mbuzi Odhis?
Mbuzi ya kuchinja.
Ati siku ya Eid al-Adha. Ang'o mihadho kakono? En ang'o mihadho? Eh? Uhadho ang'o? Uhadho ang'o yawa? Makukel na be ahadheno. Eh?
Nyithindo masani gi yawa. Nyithindo masani. Si nilikuwa nadhani nitapelekea boy pesa anipatie mbuzi. Basi na nyinyi mnanikanganya basi. Mnanikanganya nyinyi nyote. Mimi sielewi na siku pia imeenda. Leo ni tarehe 9 tunaenda kuchinja, halafu nyinyi Mwenyezi Mungu wala hawa. Nisamehe tu. Pesa nitakurudishia. Sasa unasema utatoa pesa wapi? Nitatafuta. 15,000 umeenda umetembea nayo watu marafiki yako wasichana, wewe inakujua sana wasichana.
Wapatie mbuzi waende wachinje. Wewe utaona mambo. Unajua Waislamu vile wanafanyaga? Unajua unachukua kitu ya Muislamu. Hey! Maye, maye, maye. Anasema ni analoge. Mimi nimenawa mkono yote. Mimi siko hapo.
Mwenyezi Mungu basi ndio ameona kama nilikutumia pesa na umekula, basi uko shuleni, basi Mungu akujalie mema, kwa sababu mimi nilikwambia utafutie mbuzi niende nikachinje siku ya Eid al-Adha, bado wewe haujanipatia. Unaniona nikikuja unatoroka, wazazi wako hujawaambia. Sijajificha, tulikuwa tunasoma tu Biblia hapo nyuma ndio mkaniita. Sijui nifanye nini sasa. Sawa basi, mimi narudi msikitini niende nikaswali. Mungu akujalie mema. Naambia wewe this, you should have respect to all elder people. Yes, sio kudanganya danganya watu wakubwa. Alafu naenda angalia sasa, leo ni sikukuu ya Eid al-Adha. Sasa wewe unaenda what now? What? I'm not, why are you doing this? Ni picha gani unaonyesha kuwa kwa mimi? Ni picha gani? Mimi ni mzee wa heshima. Nimeheshimika hapa kwa kijiji. Nimeheshimika kwa kile kijiji kingine na vijiji yote hapa mjini. Nimeheshimika sana. Kwa sababu hata ile wakati nilikuwa nimesimama MCA, nilisimama tu hata kama nilishindwa. Nilishindwa tu kwa sababu asiyekubali kushindwa sio mshindi. Kwa sababu mimi ni mshindi, nikakubali kushindwa. Sasa wewe unaleta picha gani kwa hii familia yetu? Odhis, nakuomba sana mzee Abdalla, hata nakuomba kwa unyenyekevu unisamehe na usamehe kijana wangu. Hauna fikra kuwa mambo ya Mwenyezi Mungu inaenda kwa utaratibu. Mzee, nakuomba pole mama, pole sana, pole. Kwa sababu mimi nimekuja tu hapa na amani. Na amani niliyokuja nayo basi wacha nirudi nayo basi. Naomba nawatakieni amani kwa nyumba zenu.
Wewe Odhis utaona mambo. Leo unachukua pesa ya mtu. Leo kwa hii nyumba haukuli. Kwa hii nyumba leo hautalala hapa. Leo unalala, tutakufunga kwa muti. Tukufunge kwa muti, miguu yako ikiangalia juu na kichwa yako ikiangalia chini. Utapiga pesa yote umekula kwa hiyo mdomo yako, pesa ya 15,000. Na hiyo uchumi vile imekuwa mbaya, Waislamu wanafaa waende wachinje mbuzi, na wewe unakula pesa ya Odhis, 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 nimekuita mara ngapi? Utaona moto.
Twaomba mambo ya watoto huwezi jua, huwezi jua, huwezi jua mambo ya watoto. Watoto wanaleta shida sana. Sawa basi, kwaheri. This well, you will see, you will see. Mama Odhis, tuingie kwa nyumba.